Karibu sana Eric kwenye mazungumzo haya ya moja kwa moja. Leo tunaangazia sakata kubwa linaloendelea nchini Tanzania baada ya aliyekuwa makamu wa rais, hapa namzungumzia Dr. Emmanuel Nchimbi, kuwasilisha barua ya kujiuzulu na kutangaza pia kustaafu siasa. Kilichozidi kuzua maswali ni kwamba baada ya hatua ya hiyo ya CCM kupitia katibu mkuu wake Dr. Asha Rose Migiro ilitangaza hatua ya kumvua Nchimbi wanachama ikieleza kuwa kuna masuala ya mwenendo sijui ama nidhamu na maadili yaliyokiuka misingi na kanuni za chama. Lakini swali kubwa ambalo wengi wanajiuliza ni nini hasa kilichotokea nyuma ya pazia? Je, kujiuzulu kwa Nchimbi kulikuwa uamuzi wake binafsi au kulikuwa na presha na tofauti labda za ndani ya chama? Sasa Eric,
Yes, nakupata ndugu yangu.
ukiwa huko Marekani na ukiendelea kufuatilia siasa za Tanzania, karibu utusaidie kuchambua sakata hili kwa undani. Swali la kwanza, labda tu nikuulize, Nchimbi katika barua yake alisema ameona kwamba Rais Samia anatamani mabadiliko. Kwa mtazamo wako, kauli hiyo ina maana gani kisiasa, na je, inaashiria kwamba kujiuzulu kwake kulikuwa zaidi ya uamuzi wake wa kawaida wa kibinafsi?
Kwa kawaida mimi nitakwambia kwamba mamlaka ni kitu ingine tamu sana.
Nini hiyo?
Kwa hivyo sio mtu huamka tu siku moja na anaacha mamlaka. Ukiona mwanasiasa fulani ameamua kujiuzulu kwa nafasi fulani, hiyo lazima kuna jambo ambalo ameona ama kuna hali ngumu ambayo amekuja kupitia.
Kweli.
Umeona hata hapa Kenya kuna wanasiasa kadhaa wamejiuzulu. Unakumbuka wakati mmoja aliyekuwa naibu gavana wa Nairobi Bwana Polycarp Igathe alijiuzulu, na zile sababu alitoa ni kwamba angeweza kufanya kazi na gavana wakati ule Mike Sonko. Juzi umeona gavana wa Homa Bay Bwana Oyugi Magwanga pia amejiuzulu. Sababu anatoa ameshindwa kufanya kazi kwa ukaribu na ule gavana wa sasa wa Homa Bay ambaye ni Gladys Wanga. Kwa hivyo unaona, mara nyingi unapata uhusiano unazoroteka kati ya rais na naibu wake, ama saa zingine hata gavana na naibu wake, na ni jambo la kawaida. Na unajua kwa kawaida ikumbukwe ya kwamba uongozi, unajua uongozi wa Kiafrika ni ngumu sana kupata watu werevu wawili wamekaa mahali moja na wanasikizana. So kwa ajili ya huyu jamaa, kwa kufikia kiwango ya kwamba huyu jamaa kujiuzulu, mimi sidhani kwamba alijiuzulu tu mwenyewe. Lazima kuna mambo yalitokea pale nyuma ya pazia ambayo sisi wananchi wa kawaida hatujui nini kilifanyika.
Lakini sasa wewe kwa upande wako unaona labda makosa inaweza kuwa upande wa serikali ama upande wa kwake mwenyewe. Kunaweza kuwa na kipresha za ndani, labda aliambiwa kwamba ajiuzulu, ama unaona anaweza kuwa amejiuzulu kwa kutaka kwake.
Unajua, ukiangalia nchi za bara la Afrika mara mingi, Tanzania na Uganda ni mojawapo ya zile nchi ambazo yule makamu wa rais huwa hawasikiki sana, kwa sababu mimi ni muda huu wote, hata ukisikia makamu, ukiangalia kama Uganda, wewe unajua makamu wa rais wa Uganda ni nani?
Wa Uganda? Sina, sijui.
Exactly. So mara nyingi unapata ni rais ndiye anachukua mamlaka yote. Kama Tanzania pale ni ngumu sana upate kwamba naibu wa rais, kwa sababu akija kwa ofisi ako na matarajio yake na anajua ni nini atakachotarajia, kwamba akifika pale ako chini ya rais, na kuwa chini ya rais inamaanisha kwamba unafanya kulingana na vile rais anataka, na pengine amefika mahali akaona.
Mimi Uganda najua.
Alafu kumbuka pia uongozi wa Tanzania, uongozi wa mama pia haujakuwa mzuri vile. Kuna mahali ambapo imesemekana mama amekuwa akiongoza kiimla, yani uongozi ule wa kimabavu. Kumbuka ya kwamba hata huo uchaguzi uliopita kulikuwa na msukosuko na vurugu kadhaa, vurugu kule Tanzania, na unaona ile mambo ilifanyika sio mazuri.
Kweli kweli.
Unakumbuka the same case ilifanyika hapa Kenya wakati vijana walivamia bunge, vijana wakaweza kupigwa marisasi, wengine wakauliwa, wengine wakaumizwa. Kilichofuatia uliona naibu wa rais ambaye wakati ule alikuwa ni Bwana Rigathi Gachagua hakufurahia, na akaenda hadi akaitisha nini press conference, akahutubia habari, akasema ya kwamba kile kimefanyika sio kizuri. Unajua Kenya tuko na ile freedom na ile democracy, demokrasia ya Kenya iko juu, eh? Kwa sababu unapata unaweza tokezea uongee, lakini Tanzania na Uganda hakuna demokrasia, hata Rwanda hakuna demokrasia. Unajua sasa Tanzania maybe kuna mambo ambayo Naibu wa rais wa Tanzania ambaye amejiuzulu, kuna mambo ambayo kwa serikali ameona rais wa sasa Bwana Mama Samia Suluhu hafanyi vizuri. Sasa akaamua kuliko yeye ajipake ile donda mambo mabaya ambayo serikali, akaonelea labda yeye ni ajiuzulu, ajiondoe.
Kweli. Na maybe kwa haraka haraka, baada ya Nchimbi kujiuzulu, kuna yaani tukiangalia CCM iliamua kumvua wanachama, kumtoa, ikisema kwamba labda sijui amekiuka sijui maadili, sijui nidhamu na kanuni za chama, na nadhani kwamba umeona hiyo. Unaona hatua hiyo inaashiria nini kuhusu kile ambacho kinaweza kuwa kilikuwa kinaendelea ndani ya CCM?
Mimi naona pale kuna mchezo wa siasa unachezwa. Kumbuka mama anaenda tamu yake ya mwisho na huyu ni naibu wake. Nakumbuka naibu wake ni mtu mwenye umaarufu ambapo angesimama na CCM. Kumbuka Tanzania CCM ndio chama tawala na ndio chama chenye kimeongoza tangu nchi kupata uhuru. Hakuna chama kingine kimewahi ongoza. Na huyu ndio naibu wa kiongozi wa chama, the second most senior most politician in the party. So kujiuzulu kwake huenda serikali imeogopa, ama wale macartels ambao wako karibu na rais wanaona ni kwamba kana kwamba huyu jamani kama ako na mpango wa kurudi awanie urais. Na unajua Tanzania ukiwania rais kwa CCM ni tayari 80% umekuwa rais tayari. Sawa, naona pengine huyu jamaa kuna hapa mbele atakuja asumbue kabisa, aseme mimi nasimama urais ama asimame kuteuliwa katika kuwania ugombea urais katika chama cha CCM. Na unajua akisimama na pengine kuna wale watu ambao hawajampeleka vizuri katika serikali ya sasa ya Rais Samia Suluhu ambao wanaona huyu jamaa iwapo tutampea nafasi na akuje apate hii nafasi ama apate uongozi hapa mbeleni, atakuja kulipiza kisasi, manake pengine hawajakuwa wakampeleka vizuri, maybe kuna vile wamemdhulumu. Kwa hiyo wameonelea kuziba yajayo mbele, wazuie maybe huyu jamaa asije huko mbele akasema anataka kuwania urais kupitia chama cha CCM. Wakasema the best way ni kwamba wamuondoe mapema kabla hajapeleka mizizi na kabla hajatoa msimamo wake ya kwamba ni kwa nini amejiuzulu na labda nini anaangazia huko mbele.
So ya mwisho, unaona hii mambo imeenda mbio mbio, tukitazama kasi ya matukio haya, kujiuzulu, kufukuzwa kwa wanachama, yani mambo imeenda haraka haraka. Unaona sakata hili linaweza kuwa na athari gani kwa labda mustakabali wa chama cha CCM na siasa za Tanzania kwa ujumla?
Unajua kuna kitu inaitwa stability kwa serikali na wakati wote kiongozi wa hadhi kama ule naibu wa rais anapojiuzulu lazima serikali kuna vile inapigika, lakini pale Tanzania sioni kama kuna effect kubwa sana, manake unajua Tanzania naibu wa rais hana usemi sana kama hapa Kenya.
Oh.
Kumbuka hapa Kenya hata Gachagua kubadiliwa ofisini imetatiza serikali kidogo hapa na pale, unaona ameondoka na wafuasi wake. Sasa limempa umaarufu zaidi. Kumbuka hata juzi Sifuna kutimuliwa chama cha ODM imemuongeza umaarufu, lakini sasa unajua Tanzania ni tofauti kidogo. Na hata mwanasiasa bado kule mfumo wa fuata wao ni chama wanafuata CCM kama hivi, wananchi wote wanakimbia wanaenda huko, na ndio hatua ya kwanza wamechukua ni kumbandua katika chama cha CCM. Maanake wanajua kesho huenda akasimama na asema anataka kuwania urais. Unajua sasa hivi kuwania urais maybe akuje na chama kingine ambapo asilimia uwezekano wewe kupata urais na chama ambacho sio CCM haiko juu sana, uwezekano uko chini.
Kweli. Huoni kwamba labda anafaa labda ni ameanza kujiunga na watu wa Chadema?
Ya, unajua mara mingi hivyo ndio vyama vikuu Tanzania viwili, kuna CCM, kuna Chadema. Kama ametemwa CCM, next utamwona ameingia Chadema. Na unakumbuka pia Tanzania hawajakuwa na uhusiano mzuri sana na upinzani. Kumbuka hata kiongozi mwenyewe wa chama cha demokrasia Bwana Tundu Lissu bado yuko gerezani mpaka sasa hivi tunapozungumza. Kwa hivyo hata yeye pia naye lazima apige hesabu zake vizuri. Najua huenda akatamani sana kujiunga na chama cha Chadema, lakini pia Chadema naye akienda huko naye ndo hatakuwa na umaarufu vile.
Kwa sababu
Hata kama atakuwa na umaarufu naye, unajua serikali ya Tanzania na asasi za kiusalama za Tanzania zinavyofanya kazi, wanaondoka wanakuwekea kesi mara moja, wanakuweka gerezani. Vile tu wamekuwa wakishika wa upinzani. Angalia hata Uganda.
Bwana Besigye ako gerezani, na ile makosa hata ambayo anawekewa ni makosa ambayo hayatoshi.
Hayatoshi
Kosa la uhaini. Mtu kama Besigye ameshtakiwa kosa la uhaini. Angalia mtu kama Tundu Lissu ameshtakiwa kosa la uhaini. Na ukiangalia hao ni watu hawana uwezo wa kupindua serikali hata kidogo. Kama pale Uganda, mkuu wa majeshi ni mtoto wa rais ambaye ni Yoweri Museveni. Utapinduaje serikali wakati mkuu wa majeshi ni mtoto wa rais?
Muhoozi Anaitwa Muhoozi.
Yeah. Muhoozi Kainerugaba. So unaona mambo kama ile. Sasa ni ngumu, wao watu wamewekewa kwa kimombo tunasema trumped up charges. Sasa hata huyu makamu wa rais wa sasa wa Tanzania pia lazima apige hesabu. Maanake akiamua kwenda upinzani pia yeye huenda haya haya ambayo yanawakumba wale wapinzani wa sasa itamfuata. Maanake anakaa ni mtu ako na wafuasi fulani na umaarufu fulani katika nchi ya Tanzania.
Sawa. Sasa mzee mzima Eriko, acha tukuachie hapo, endelee na mambo mengine. Tutakuwa tunarudi kwako baada ya masaa fulani hivi. Kumbuka huko Tanzania kuna mambo mengi kando na siasa, kuna mambo ya kina Diamond pia sanaa pia, we ni mchambuzi wetu mkubwa. Sasa pale Tanzania kuna mambo kama sijui Harmonize kuweka sijui album yake umekuwa ukisikia, na pia kuna Diamond amefanya kolabo kubwa, kolabo kuu, kolabo ambazo kidogo zitatikisa dunia. Sasa tutakuwa tunarudi kwako na tutakuwa tukichambua chambua pia mambo na sanaa kidogo kiasi kiasi, alafu baadaye pia tutakuwa tunachambua siasa za Kenya na pia sanaa hapa hapa nchini Kenya.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.